Hili ni kaburi la aliyekuwa Sharifa, kiongozi wa kipindi mtawala wa Zanzibar, Bwana Majid bin Said, ambaye ndiye alianzisha Dar es Salaam. Hili ni kaburi lenye historia yake ambayo huenda ikakufundisha kitu. Hii ni habari Extra Facts. Karibu sana. Kaburi hili lipo zaidi ya miaka 200. Mimi naitwa King Monga. Kaburi hili lipo zaidi ya miaka 200 na lilianza kujaribiwa kuondolewa na Wajerumani, ikashindikana eti. Waingereza wakashindwa kule. Utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ukashindwa. Mwinyi, Mkapa, mpaka mara ya mwisho wakati wa utawala Kikwete ikashindikana pia. Hii inasisimua. Ikumbukwe eneo hilo lilikuwa na makaburi mengi, lakini hilo tu ndilo likagoma. Kaburi hili liko moja City Center Posta. Kaburi hili liligoma kuhamishwa kabisa. Ni kaburi kama tulivyokujuza aliyekuwa Sharifa, kiongozi wa kipindi mtawala wa Zanzibar, Bwana Majid bin Said, ambaye ndiye alianzisha Dar es Salaam. Ni kaburi la Sharifa ambaye alikuwa ndio mwenyeji wa eneo la pwani ya Mzizima, eneo la Posta. Makazi yake alikuwa pale palipo na Old Boma leo. Old Boma ilikuwa ni nyumba rasmi ya wageni wa Sultani Majid bin Said, jirani na Rotana Hotel. Lakini huyu Sharifa ndiye aliyempokea Sultan Majid bin Said aliyetawala Zanzibar mwaka 1834 hadi mwaka 1870. Na kukumbusha, wakati huo ukiwa Sultan wa Zanzibar, basi unatawala pwani ya Mzizima Dar es Salaam. Ndio maana Sultani Majid bin Said alikuwa na makazi Zanzibar na Mzizima Dar es Salaam. Baba yake Sultan Majid bin Said akiwa sultani wa Zanzibar, Bwana Said bin Sultan, ambaye alikuwa anatawala pwani ya Mogadishu Somalia hadi pwani ya Delagoa, siku hizi ndio Maputo Mozambiki. Huyo kiongozi alifariki mwaka 1862 na kaburi hilo linakaribia miaka 200 sasa. Du, eneo hilo lilikuwa kwa ajili ya maziko ya watu mashuhuri, viongozi wa serikali ya Sultan na viongozi wa dini wa miaka hiyo. Kama unavyojua, wazungu baada ya ukoloni kuja na Wajerumani kusimika serikali yao rasmi, walianza kuipanga Dar es Salaam katika zoni tatu. Kabla master plan yetu hii ya baada ya uhuru ya mwaka 1979 alipanga mji wa Dar es Salaam kwa matabaka: wazungu zoni ya Posta, Wahindi na Waarabu zoni ya Mnazi Mmoja, watu weusi zoni za Kariakoo. Wakati huo Dar es Salaam inaishia Kariakoo tu. Ukisogea mitaa ya Jangwani au Magomeni kukutana na simba ni jambo la kawaida sana. Mtaa wa Samora wakati huo ukiitwa Bara Rasta, yani Main Avenue. Ujerumani waliubadilisha jina na kuita Under the Acacia, Under the Acacia Trees, na Waingereza wakauita Acacia Avenue baada ya vita ya pili ya dunia. Tulipopata uhuru tukauita Independence Avenue baada ya mwaka 1961, na baada ya kifo cha Samora Machel mwaka 1986, na baada ya kifo cha Samora mwaka 1980, na baada ya kifo cha Samora mwaka 1986 mtaa uliitwa Samora Avenue kama kumbukumbu ya kumuenzi mpigania uhuru huyo wa rais wa kwanza wa Msumbiji. Unaambiwa katika kipindi ambacho kaburi hili limeendelea kuwepo, sababu Wajerumani walihamisha makaburi mengine, lakini hili walishindwa. Na kila rais aliyetawala wakati huo serikali yake katika kujenga miundombinu walijaribu kuhamisha kaburi hili. Awamu ya Nyerere miaka 1960 hadi 80 walijaribu zaidi ya mara nne kulihamisha, ikashindikana. Akaja Rais Ali Hassan Mwinyi, serikali yake miaka ya 80 hadi 90 katika kujenga miundombinu walijaribu kuliondoa pia ikashindikana.
Akaja Mkapa, awamu ya mwisho iliyojaribu kuliondoa hili kaburi ilikuwa awamu ya Rais Jakaya Kikwete, na wenyewe pia wakashindwa. Baada ya hapo hakuna taarifa yoyote tena kwa awamu ya Magufuli au hii ya Rais Samia kama na wao walijaribu au wana nia kuliondoa. Namna linavyojilinda. Namna linavyojilinda. Mara kadhaa walipokuwa wanapeleka kijiko, excavator au bulldozer, tingatinga, walikuwa wamefanikiwa kulitoboa, lakini lilikuwa linatoa harufu kali mfano wa salfa kutoka ndani ya kaburi na kufanya wanaolibomoa kukohoa sana, kukosa pumzi na hata kupoteza fahamu. Ile harufu kali huenea eneo la mzingo duara mpaka umbali wa mita 500 na harufu hudumu kwa ukali ule ule kwa siku nyingi bila kupungua madhara yake. Serikali ilipokuwa inashindwa kulibomoa na kusababisha kero hiyo ya harufu kali, mara zote walikuwa wanaenda Kigamboni kuchukua wazee wa ukoo mmoja wenye asili ya Kiarabu, ndio walikuwa wanarudi kwenye kaburi kufanya tambiko na kuliziba kwa kulijengea juu ili harufu ile kali isiendelee kutokea ndani ya kaburi hilo. Hilo ndilo kaburi moja Posta ambalo limeshindwa kuhamishika.